Umeanza kunijibu hivyo mimi nini?
Jamani, mwacheni, lakini
Wewe Kim. Kim nitakupasua, nitakuvunja Kim.
Jaribu, jaribu, jaribu uone.
Kim unanijua mimi? Hivi wewe unajiamini kitu gani Kim?
Kuhusu nini? Wewe unataka mimi kakako tumezaliwa tumbo moja.
Unasahau mimi ni kaka yako. Mbona matusi?
Alafu nina wasiwasi huyo anaweza akawa hata baba sijui alichiti vipi. Unaweza ukawa sio hata kwenye upande wa baba.
maneno gani hayo unaozungumza?
Unanipiga kwa?
Ndio ulichokuwa nakitaka mpumbavu wewe. Na hakikisha unarudi na adabu zote humu ndani. Na mimi ndio nisharudi na nitakunyosha kenge mmoja wewe. Samaki uliokosa utumbo. Ndio malezi gani haya? Sasa kama ndio maisha haya mama mnaoishi hapa nyumbani. Sasa naomba umwambie hivi. Yule mgambo anayeongoza ngariba mtoni kwenda kuogelea pasipo na maji akaogelea vumbi, nimerudi. Nitamnyosha wewe. Shenzi mmoja. Anakaa mza kichwa, kumbe ndio mimi naondoka, ndio maisha ya mama. Tunaishi hapa.
Kuna familia moja ya wanajeshi wakaenda kuchukua kasichana kakazi kule vijijini. Kuna vile visichana vya kazi wanakwenda kijijini wakachukua kasichana kakazi wakakaleta nyumbani. Kumbe kale kasichana kakazi kana macho ya rohoni ya kichawi, lakini kanaweza kuona vitu. Kanaweza kuona vitu. Kule kalikotoka kanaweza kuona vitu kwa namna ya kichawi. Basi huyu baba akachukua kuwa akafanya kazi ka nyumbani kwake. Siku moja askari mwenzake akawa mgonjwa, anakata roho.